Ni siku nyingine nzuri tunayokusogezea tamthilia yako pendwa kabisa ya Ottoman kupitia hapa hapa Henge TV. Mimi ni Ima the Lightweight Man, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mwanafamilia bora na uwe wa kwanza kupata updates moja kwa moja pindi tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Na moja kwa moja leo nakusogezea kipande kizuri kabisa katika tamthilia yako ya Ottoman moja kwa moja bila kukupotezea wakati, bila kukupotezea muda. Twende ukashuhudie nini kimejiri usiku huu wa leo katika tamthilia yako pendwa kabisa ya Ottoman.
Majina ya askari wa Flatios. Nitaingia kwenye ngome kwa kutumia mchoro huu, na wao nitawaandalia karamu kama hiyo.
Mwanangu, unadhani kaka yangu atasemaje?
Baba mdogo, tumemkatisha baba tamaa. Siwezi kusimama mbele ya baba kabla sijasafisha jambo hili. Siwezi kuitazama sura ya baba kabla sijalipa kisasi dhidi ya uharamia huu.
Haya, mambo hayo. Basi baada ya hapo tunamwona Savji ambao ni kaka na Osman akachukua ramani akaondoka nao kwenye ule mjengo wa bwana Nikola. Kufika kule tunaona wale maaskari wanajipongeza kwa kunywa mvinyo, sijui alifanya kitu gani pale bado sijaona vizuri. Upande mwingine tunamwona Ertugrul anamkaribisha kaka yake na Hazal Hatun kwenye hema lake, lakini Ertugrul siku hizi kawa na majungu. Twende tukamsikie.
Umechelewa mwanangu, nilitarajia ufike mapema. Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini?
Ertugrul Bey, ulikuja kwangu ukaniuliza maswali. Nimekuja kwako bado unaniuliza maswali. Kama ni heshima ya kipekee kwangu, basi nitafurahi. Au ikiwa kila mtu anajaribiwa kwa maswali, itanifedhehesha. Kwa sababu nitajiona kwamba sipewi upendeleo mbele ya Ertugrul Bey.
Karibu. Una njaa?
Nimekuja hapa kumwona dada yangu Hazal. Na nimeamua niondoke naye.
Mume wake ni Dundar. Kama hawezi kuridhia, huwezi kuchukua hata vazi la dada yako.
Hamna tatizo. Basi damu itamwagika.
Suguru, kalete kuku. Yavlak Aslan anataka kumwaga damu. Unachokiweza ni kumwaga damu ya kuku wa makazi yetu.
Umemsikia eh? Ndio anachoweza Kumwaga damu ya kuku wa makazi yao.
Mzee wake amemjia vibaya.
Basi baada ya hapo tunasikia kule ngoma inapigwa kama Osman anaingia ndani ya makazi. Kwa hiyo yule bwana alimwambia, nenda kaonana na dada yako kaongee naye, na mimi niache nikate kiu yangu ya kukutana na mwanangu Osman. Umeona? Na ukiacha hivyo sasa, baada ya hapo yule bwana akatoka nje kukutana na Osman, akamwambia Osman pole sana na matatizo ya ukuta. Akamwambia ya Osman akamjibu kwamba tutaliongelea hilo baadaye Aslan Bey. Bwana akaingia ndani kukutana na baba yake, na huyu tena kukutana na mdogo wake au dada yake Hazal Hatun. Ndio tukasikia maongezi yao.
Ertugrul Bey ametoa somo zuri kwa watu wote wanaonitumia.
Zaidi ya yote ni bei. Anatoa fundisho, anachukua mafuvu, lakini hawezi kututumia sisi kufanya hivyo dada. Nimekuja hapa baada ya kumsamia mdogo wake asiye na akili. Badala ya kushukuru, angalia wanachofanya.
Kaka, umemtegea Osmani mtego, si ndio?
Dada yangu mwenye busara, hebu tusiuite mtego, lakini kuonyesha mipaka yake. Kuchora mipaka wapi anapaswa kuishia.
Hakuna anayeweza kuthubutu kusimama mbele yangu kwenye ardhi ya Waturuki.
Hamna shaka kwa hilo kaka, lakini endapo atajua kwamba umefanya hivyo.
Hazal, kama sisi ni wajinga kiasi cha kunasa kwa wale tuliowategea mtego, basi nitayapika maziwa ya mama yangu kama sumu. Acha upanga niliorithi kwa baba yangu ubadilike kutoka wa bluu na kuwa mwekundu.
Jukumu langu ni lipi sasa kaka?
Watahitaji kufanya kitu dada, wataendelea na harakati zao. Nataka ukae macho. Kila taarifa ni ya thamani kwangu. Dada, sikia, tembea kwenye theluji, lakini ficha nyayo zako.
Haya, tembea kwenye seruji lakini ficha nyayo zako.
Nyayo zako.
Mtihani huo mzito anapewa Hazal Hatun, lakini kwa jinsi alivyo huyu mwanamke, haya mambo anayaweza. Sasa kwenye hema la bwana Ertugrul wamekaa Ertugrul watoto wake wawili, wakawa wanaongea kuhusu ule uvamizi ambayo huyu bwana aliutengeneza Aslan Bey uliomsikia muda si mrefu. Na Osman anasema huyu anahusika kabisa moja kwa moja, japokuwa hajakutana na ushahidi wowote. Sasa alivyokuja huyu bwana, wakaa wote watatu wanamchunguza machoni. Unajua unaweza ukaogopa mdomoni, lakini macho yakakataa. Naona eh?
Ndio.
Twende ukawasikie.
Osman, nirudie kusema nimefurahi kukuona ukiwa salama.
Asante.
Nimekuja, inanisumbua sana. Wanataka tuvurugane sisi kwa sisi.
Mchezo wa shetani hauna mwisho na utaendelea mpaka siku ya mwisho.
Kuzgun, umeona ushahidi wowote kuhusu huyo mwanaharamu Kuzgun? Nimetuma askari wangu wote wakamtafute.
Fuvu lake lilikuwa makao makuu ya Wamongoli, ingawa kuna mtu ameficha alama zake.
Wameficha alama Osman, wamefanya hivyo. Wanaotega mtego wanaweza kuficha alama, lakini hamjaona chochote kweli? Hakuna kilichowapa taharuki.
Bei, siyo shetani atakayezembea, wala siyo waumini. Aslan, umekuja ukasema hujui kitu, tumekuamini. Asante,
Achilia mbali Osman, lakini moyo wangu utaniuma kuona hata shujaa mmoja wa makazi yako anajeruhiwa.
asante.
Haya, mambo hayo. Huku anamwangalia sana usoni, lakini takuja kujua tu. Baba alisema kwamba atakuja kujua mambo atakavyokuwa. Walifanya wanaficha, lakini utakuja kujua vitu vinavyoendelea.
Na macho huwa hayafichi siri.
Na muda huu tukasikie nasaha za bwana Ertugrul kwa mtoto wake Osman baada ya kwenda kumtembelea kwenye hema lake. Kamkuta Osman kuna bibie Bala, meza imeandaliwa kweli kweli.
Bibi anapokea baba mkwe.
Anapokea baba mkwe ndani ya hema lake. Tukamsikie.
Osman Bey, hali ya makazi ipoje? Mti unafurahia majani yake, kondoo na mwana-kondoo. Kuna amani kati ya ndugu kwa ndugu.
Mti unafurahishwa na matunda yake, kondoo anafurahishwa na maziwa yake. Kuna amani kati yetu ndugu baba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi kuhusu hali ya askari?
Askari wetu ni mashujaa kwa kweli. Kila mmoja amekuwa na ustadi wa kutosha kutumia panga kwa muda mfupi. Wapiga mishale wanapiga umbali zaidi kwa miaka 5 iliyopita. Farasi wetu wamekuwa na nguvu na kasi zaidi.
Vipi kuhusu vifaa vyetu?
Tuna mishale ya kupenya ndani ya silaha za wadhalimu, panga za kutosha kwa ajili ya wanyonge.
Makali ya upanga hayafai kitu dhidi ya hila za adui, mwanangu.
Tutawashinda kwa hekima na tutaharibu kila hila zao kwa mikono yetu baba. Lakini
Endelea. Lakini nini?
Bei, tunachokosa ni moto. Askari yetu wanahitaji moto kwa ajili ya ushindi zaidi. Ikiwa wewe utaniruhusu, ningependa kupewa jukumu la kukusanya.
Kila askari anapaswa kupigana vita yake mwenyewe kwanza, mwanangu. Kama hawezi kushinda kiburi chake na hasira, hawezi kuchoma chochote, hata kama kuna hasira. Ushindi ni wa wale wanaojiepusha kumwasi Mwenyezi Mungu.
Haya, umemsikia eh?
Baba na mwana.
Etuku amempa nasaha mtoto wake. Ushindi ni wa wale wanaojiepusha kumuasi Mwenyezi Mungu. Balaa zito. Sasa hiyo ndo ilikuwa Ottoman ya jana.
Ndivyo mambo yalivyokuwa katika tamthilia yako pendwa kabisa ya Ottoman, na endelea kuwa mwanafamilia bora wa Henge TV. Mimi ni Ima the Lightweight Man na hii ni Henge TV. Tutazidi kukuletea episode zinazofuata kupitia hapa hapa Henge TV. Tafadhali subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata burudani safi kabisa kupitia hapa katika chaneli yako pendwa kabisa. Tukutane episode inayofuata hapa hapa Henge TV.